Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levi 001. Kuna maswali ambayo nataka Wakenya tujiulize, na haswa sana watu wale ambao wanaishi upande wa Mount Kenya. Kuna maswali nataka mjiulize. Kuna minister mmoja ama waziri wa usalama ambaye ni Murkomen, pia na wewe kuna maswali ningependa kukuuliza na nitashukuru sana. Video zangu sio za kuegemea mambo za siasa ama nini. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na ukiona nikiongea kuna vitu ninaona ambavyo angalau haziendi vile ambavyo zinastahili kuenda. Kitu cha kwanza ambacho nataka niulize, number one, nataka niulize serikali hii ikiongozwa na Rais Ruto, nataka kuuliza swali moja, na pia hapa ndipo Murkomen ataingilia. Murkomen, nimekusikia sana ukisema kwamba unaenda kuarrest goons. Hata leo jana nimekusikia ukisema maneno hayo, na najiuliza maswali mengi sana unapotamka maneno kama hayo, inanipatia wasiwasi kwa sababu you cannot have your cake and eat it. What do I mean? Nitajua mimi na Wakenya watajua ya kwamba uko serious wakati ambapo goons ambao tunaona wakiwa escorted na polisi watakamatwa. Hauwezi sema ya kwamba ati kuna magoons na goons wanaonekana wakiwa escorted na polisi. Kuna mahali ambapo mpaka kuna evidence za gari za polisi zikifanya nini, watu wakija kushambulia mahali Gachagua walikuwa kwa kanisa na magari za polisi. So huwezi sema ya kwamba goons na polisi ndio wanakuja na goons na wanawaescort hawa magoons. So tutajua Wakenya uko serious wakati ambapo tutaona ya kwamba mumewacha hata kuchafulia polisi majina mnapowapatia amri ya kulinda magoons ambao mnataka waharibu mikutano ya wale watu ambao wanawapinga. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine nimeona mkisema ya kwamba, nimekusikia wewe ukisema ya kwamba kuna watu wa kabila sijui nini wanachochea watu, na ukasema kwamba hakuna mtu ambaye hauwezi kuarrest wewe mwenyewe kwa sababu wewe ni waziri. Sijui kama una hiyo power, lakini nimekusikia ukisema ya kwamba they will be arrested, watu wote ambao wanachochea watu. Kuna watu ambao wamekuwa wakiongea vibaya sana, wamekuwa wakiongea, clips zimejaa kila mahali katika social media. Tuko na mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Tumemsikia akisema maneno mengi sana machafu sana katika lugha za Kikikuyu, na si kwamba wewe haujui. Nilisikia ukisema umeoa kwa Wakikuyu, kwa hivyo unajua interpretation ya nini ya maneno ambayo huyo mwanaume amekuwa akiongea na kusema kwamba kama Gachagua ametairi akanyage Kiambu, akanyage Kikuyu, kuniradhi. Maneno hayo ni makali. Are we together? Juzi amesema kama angetaka kuzuia Rigathi kuingia huko angefanya vile angefanya. Maneno hayo yapo. Sasa huyo hafai kuwa arrested ama kwa sababu anasupport serikali hawezi? Number one. Nimemsikia yule mwanaume mwingine ambaye ni nani yule? Sudi. Sudi amekuwa akiongea, hakuna siku hafanyi video ya kutukana Gachagua. Vile vile ambavyo UDA ama serikali ina wafuasi wake sugu, ndivyo na hawa wengine wako na wafuasi wao sugu, na wote ni Wakenya. Sasa nataka kujiuliza swali moja, nyinyi kama serikali hamjui cheche za maneno ambazo zinaendelea ndizo ambazo huvuruga nchi, na watu wanaingiwa na hasira, na watu wanasema kama mbaya mbaya, wanaanza kupigana. Sasa swali ni je, nchi yetu ikichomeka tutaenda wapi? Nimemsikia ule Senator Cheruiyot naye akiongea vibaya sana. Clips ziko kila mahali. Mbona hawa hawachukuliwi hatua? Mbona hamuwaiti? Why is the government behaving the way it is behaving? By the way, the government of the day is behaving very, I don't know. Sijui kama ni mimi ninaona peke yangu, lakini serikali of the day is not behaving the way the government should behave. So, Murkomen, mambo haya ni yako wewe mwenyewe, maana nimekusikia ukizungumza maneno hayo. Jambo lingine ambalo ningependa kuuliza ya Murkomen nimemaliza. So tutajua Murkomen uko serious wakati utakamata watu ambao wako kwa UDA wanaochochea, ufanye example na wao, ndio watu wengine sasa wajue kwamba sio kuzuri. Lakini haiwezi kuwa watu wa upande wa serikali wakichochea na kuongea cheche ambazo hazijengi taifa hata kidogo, wao wako sawa. So people should be serikali inastahili kuwa neutral kila mahali. That is number one. The other thing that ningependa kuzungumzia ni kitu kimoja. Serikali inasema ya kwamba opposition haina akili, wako rudderless. Tumemsikia rais hata juzi, rais akiwa mahali kunaitwa Kisii kule alitukana Gachagua akasema Gachagua ni mpumbavu. Hiyo ni maneno ya baba wa taifa, anaitana mpumbavu, mtu hana akili. That's the father of the nation, a person who is supposed to be the symbol of unity. Yeye ndio anaitana upumbavu. Number two, Rais Ruto, kwa nini unakaa ukitishia watu ukisema wewe sijui nini, mtajua mimi ni mimi ndio rais, mtajua hamjui? What do you mean? What do you mean when you say like that? Ukisema ya kwamba ati 2027 watu watajua hawajui, unamaanisha nini? Inamaanisha ukishindwa hautaondokea kiti ama unamaanisha nini? Why are you threatening the people that you are? Mbona una threaten wa Kenya? Why are you threatening? Why is the president of Republic of Kenya threatening Kenyans? We have those clips going around and people are worried. Go and check the comment section. Uone vile watu wanashtuka na kujiuliza maswali. Na kwa sababu sisi ni wahubiri, kuna watu wanatufikia wanatuuliza, watumishi wa Mungu, mnaonaje vile rais anaendelea na kuongea vile ambavyo anaongea? Manake baba wa taifa akisema ya kwamba watu wa Kenya wenye anaongoza watajua hawajui, anamaanisha nini? Number two, every time unasimama ukisema ya kwamba mimi ndiye rais, mimi ndiyo rais, we know you are the president. You don't need to remind Kenyans. We know you are the commander in chief. The other question that I would like President Ruto to ask himself, ukienda nyumbani when you are looking at the TV, are you proud of yourself? Are you proud of yourself? Zile vitu unaongea. Are you proud of yourself as a father? As a believer, you said you are born again, you are a Christian. Are you happy? Is God happy with you? All right? Those are the questions that you should ask yourself. Sir, with all due respect, I believe matamshi yako matters a lot. Hao wengine wanaweza wakaropokwa venye wataropokwa, lakini yako kama baba wa taifa, wewe ni symbol ya amani, symbol ya kushikanisha Wakenya. Hauwezi ukaenda Ol Kalou useme ya kwamba utashikanisha Wakenya wote, alafu the next rally that you go unaenda kuita Gachagua mpumbavu. Ana wafuasi wake sa vile ambavyo wewe una wafuasi wake, hata yeye ana wao, na wanasikia vibaya ukitukanana. Politician yeyote anayetukanana, anayekutukana, anayekuvunjia heshima, wote mnaovunjiana heshima, that is not the right way to go. That is not the right way to go. You should lead by example. Sir. The other thing ambalo linanisumbua sana na sijui kama watu wanajua hivyo ama mimi na I stand corrected. And my video is not to bring in nini matengano ama nini, ni maswali, tujiulize maswali ndio kule kuna mabaya kutengenezwe. Are we together? Swali lingine ni mbona everybody that is, mtu yote mwenye anafuata serikali, mtu yote mwenye anasupport serikali, mbona wako na chuki fulani? Nimeona wako na chuki fulani na watu wa mountain. Hii chuki inatoka wapi? Unaona kila mtu mwenye any MP whether ametoka Mount Kenya ama ametoka wapi, mtu yoyote mwenye anasupport serikali unapata kwamba anachukia watu wa mountain. Maneno ambao anazungumza unasikia anachukia watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya waliwakosea nini? Kwa sababu hawawafuate wa support government. Sasa mnawachukia nini? Why are you? Why? Mkikosana na mtu mmoja kama mlikosana na Gachagua, si ni Gachagua, si muache watu wa mountain. Mbona chuki zenu mzilete kwa wananchi? Jambo la pili, Mbona mnaharibu mikutano ya Gachagua? Mbona mnaharibu tu ni mountain huko na makanisa yao ndio mnatupa tear gas? Why? Why?
Asante sana. Huyo ni Apostle Levis akizungumza na Murkomen akisema kwamba waziri wa usalama Honorable Murkomen, Kipchumba Murkomen anachezea Wakenya kwa kusema kwamba atawashika ama atatoa ile oda ya kuwakamata wale wahuni ambao wamekuwa wakiterrorize mkutano za wanasiasa, na ambapo Apostle anasema kwamba kama ako tayari kukabiliana na wale magoons, aanze na wale ambao walishikwa ama walionekana kwenye kamera wakiwavamia wale wanachama wa DCP akiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hapo ndio wakati watajua kwamba Mheshimiwa Murkomen ako serious na anamaanisha kile ambacho anachosema kuhusiana na kukamatwa kwa wale wahuni ambao wamekuwa wakisumbua sana. Kama unavyojua, wahuni wameongezeka sana hivi karibuni, hivi siku ambazo zimepita, wahuni wameongezeka kwa kasi, yani wamekuwa kwa kiwango kikubwa, ambapo wanasiasa wamechukua ile nafasi ama advantage ya kutumia vijana kwa kuwafanya waweze kukosesha wananchi amani. So ni hayo tu na yale mengi ambayo Apostle ameweza kuzungumzia kwenye hizo clip ambazo umetoka kuyatazama kwenye hizo video. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe. Je, unakubaliana na alichosema Apostle Levis kuhusiana na wahuni ambao wamekuwa wakisumbua wananchi? Hebu niachie maoni yako, na kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe na ukue na siku njema, au sio? Asante sana kwa wakati wako na uwe na siku njema.